Bella Media, we maximize your potential.
Yes bwana, leo ni siku yako nyingine ya bahati, mtazamaji wa Michael Bella Media. Wewe ambaye unatusikiliza na kutufuatilia kila wakati, leo ni siku yako ya bahati bwana. Leo nimekusogezea mastori mengine mengi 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 ambayo yatakufanya ustaajabu. Na leo bwana, nipo naye mpya bwana, kama unavyomuona dada fulani hivi. Na bling bling sana, anawaka sana. Naye si mwingine bwana, acha nimpe nafasi ya kujitambulisha. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media nikikusogezea yale unayoyataka. Yes bwana. Dada vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Watazamaji kwanza wanaokuangalia wanatamani wakujue kwa majina.
Happy Fest, Queen wa Bembe Stars.
Bwana, kama ulivyosikia anaitwa Happy Fest Queen wa Bembe Stars. Labda Happy Fest. Mi kwanza leo nimeona ni siku yangu ya bahati kubwa sana kukutana nayo kwa sababu ni mara ya kwanza kukusogeza katika media yetu. Naomba kwanza uambie watu umejisikiaje kwanza kutembelewa na sisi?
Najisikia furaha sana.
Okay. Okay, Happy Fest umekuwa kwenye mziki maybe tuseme kwa muda mrefu sasa hivi na umefanya kazi. Naomba waambie watazamaji kwanza channel yako, nyimbo ambazo umetoa, ambazo umeshirikiana ili waweze kujua wapate kukufuatilia vizuri.
Kwa sasa hivi tu kitu ambacho kwanza naweza nikaelewesha, hapo nyuma nilikuwa kwenye lebo ya Bembe Stars, lakini hivi nimeshakuwa na lebo yangu inaitwa Bembe Company TV Online. Kwa sasa hivi yani ukitaka kuona kazi zangu fika tu Bembe Company TV Online utanipata. Na pia kuna ngoma ambayo nimeshirikisha Uba, tunaiachia Jumapili tarehe 19. Hicho chuma kitakuwa hewani karibuni sana. Yeah.
Yes sir. Kabla tujaingilia ngoma uliomshirikisha Uba, nafikiri hiyo inaweza likawa moja ya lengo kubwa ambalo limetufanya tuje hapa kuona na kuongea na wewe. Tunataka tujue listi ya ngoma ambazo uliwahi kuzifanya kabla ya kufanya ngoma hiyo.
Ni nyingi tu.
Okay. Kama
Kwenye channel yangu ya Bembe Company TV bado na ngoma mbili tu. Ni hapa Mke Mwenza hapa ya Uba na singeli yangu Nimevurugwa. Yeah.
Wewe unapendelea kuimba mziki wa singeli?
Naimbaga.
Taarabu je?
Naweza ila sijapima.
Ni mziki gani ambao wewe hujawahi kuimba kabisa na huwa utamani kuja kuimba?
Gospel.
Gospel.
Yeah.
Rumba vipi? Tutarajie kupata rumba kwa wakati mwingine?
Yeah, msijali nakuja.
Okay. Najua umetoa kazi nyingi, lakini pia katika kazi kuna zile kazi ambazo zimekupa changamoto sana mpaka kuzikamilisha. Unaikumbuka kazi ipi ambayo ilikuchukua wakati mwingi lakini pia ilikuwa na changamoto nyingi sana mpaka kuikamilisha kazi yako wewe?
Bikwe bikwe. Ama nilifanya ni moda kipindi cha nyuma.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa changamoto ipi ngumu ambayo ilikufanya kabisa uone ni ngumu huwezi hata kuisapesi, yani kuishinda?
Nilisemwa na watu sana, nilisemwa na watu sana. Hadi ikafikia hatua nikakata kabisa tamani viache, ila tu nilishukuru management yangu ilinipa support na ikanipa tena ule moyo wa kufocus.
Ni mara ngapi umewahi kukata tamaa katika muziki wako?
Mara mbili.
Tukio la kwanza ni la Bikwe Bikwe, hilo la pili?
La kubeba ujauzito.
OMG. Kwa ni swala ambalo pia lilikukatisha tamaa. Why ulikata tamaa?
Nilikata tu tamaa nikaona yani sitaweza tena. Lakini baadaye hapo mimi kujifungua nikapata tena ujasiri nikaanza kazi.
Okay, mapiskali yote wana watoto. Wewe ili swala kipindi ulikuwa hujawa na mtoto ulikuwa unajisikiaje watu wakiongea hivyo?
Nilikuwa nachukia sana, nilikuwa nahisi sina kizazi.
Kweli? Kwa ulivyozaa ukaona sasa umeingia katika list ya mapiskali.
Yeah.
Okay, Happy Fest. Nilianza huko kote lakini kwanza sikuzungumzia hili jina maana kunaona kuna kitu kimejaziwa hapo. Happy Fest. Kwa nini Fest?
Furaha kwanza, maana unaweza ukafanya kazi bila furaha, na ndio maana nimejipanga jina Happy Fest.
Furaha kwanza.
Yeah.
Kwamba wewe unafurahia kufanya kazi yako ya muziki. Tukikutolea milioni 10 uache muziki sasa hivi unaacha?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani sidhani kama hiyo milioni 10 inaweza ikanisaidia kitu. Na mimi nikipambana na nikifika nitapata zaidi ya milioni 10.
Kweli? Una uhakika?
Yeah.
Nataka niulize swali ndogo. Kiwango gani cha pesa ambacho ushawahi kuingiza kwenye mziki ambacho hukuwahi kuingiza kipindi hujaanza tasnia ya muziki?
Ni siri yangu bro.
Sina uambie watazamaji, unaniambia mimi.
Siwezi nikaongea hicho, ni siri yangu mwenyewe.
Baada ya kuanza kufanya mziki, ni mambo gani yalibadilika katika maisha yako ya kawaida?
Kulibadilika mambo mengi tu. Kwanza nyumbani kwetu kulibadilika, mimi mwenyewe nikabadilika.
Yeah. Kuvimba sana vile,
Kawaida.
kutafutwa, DM kutongozwa.
Kawaida hiyo. Hiyo ndo siseme sasa.
Kwa sasa hivi kwamba kuna ile nuru ambayo ulikuwa uipati nyuma, sasa hivi unaipata kisa ni star.
Naipata.
That is bwana master. Nasikia kwenye ustar maisha yenu huwa ni magumu sana kwa kuishi na watu wa karibu. Hii inakaaje kwako?
Inabidi tuwe na moyo wa utulivu, umeshakuwa star kwa inabidi uwe mfano wa watu wengine. Waone kabisa Happy First amekuwa star na amebadilika kila kitu.
Okay. Hivi na wewe ni mfano katika wale mastaa wanaoficha ndugu zao kwa sababu labda wanakuwa na mionekano mibaya, wanawaficha na wakana kipindi wakikaribiwa na wageni? Unawaficha kabisa ndugu zako wakiwa na muonekano mbaya.
Na sisi hata mara moja, ni mara nyingi tu.
Kwa nini ufanye hivyo?
Tunaficha aibu yetu sote. Maana ndugu yangu akiaibika, pia hata na mimi nimeaibika.
So kwamba wewe ukiwa na wageni muhimu unawaambia watoto kaeni huko mko uchi, si ndio? Na hii huwa inatokana na nini? Ni sijui ni kulinda brandi au ni swala tumejipangia mastaa wote mwishi hivyo?
Sio wote ambao wapo hivyo. Mimi ndo nimejitakia niwe hivyo.
Okay. Kipindi sasa tuachane na maisha ya nyuma. Hivi ushakuwa star, kitu gani huwezi kufanya?
Kugombana ovyo ovyo na watu, kudhulumu kitu cha mtu, kujikosesha heshima, yeah.
Okay.
Na kudhulumu kitu cha mtu, siwezi.
Okay, vipi mwanaume gani huwezi kudeti naye?
Mwizi.
Mwizi tu.
Mwizi, mkosefu wa adabu, yeah, siwezi.
Okay. Sasa unajuaje kama ni mwizi?
Sinajua kutoka watu. Ni lazima tu nikipendana naye taarifa zake nitazipata.
Okay. Kabla tujazungumzia ngoma yako ya mke mwenza ya. Naomba niulize swali moja la kizushi. Ni marafiki gani ambao hutaki wakuzunguke? Marafiki wa aina gani?
Wanaume hata na wanawake pia wapo.
Wenye tabia zipi?
Yaani siwezi nikazungumzia nani umalaya kwa sababu kila mwanamke tu ni malaya.
Kweli?
Kila mwanamke tu ni malaya. Kuhusu wa malaya, wala hata siwezi nikaongelea.
Okay.
Wakaribia tu kwenye anga zangu, maana sisi wote ni wa malaya, kila mwanamke tu ni malaya. Mwanaume yule ambaye ana tabia chafu siwezi. Maana mimi nataka wale marafiki wazuri wenye watanishauri pia na mimi nige mfano wao.
Okay. Pastor je, anaweza kuwa rafiki yako?
Inawezekana, maana ananihubiria, ananibadilisha mionekano.
Anakuambia uache muziki.
Hiyo ndio kasheshe sasa. Anihubirie vingine sio kuacha muziki.
Mtu akitaka kuwa rafiki yako ajiandae na kitu gani ambacho kipendi?
Kwanza asiwe mkosefu wa adabu, aheshimu wakubwa, kwa sababu mimi sipendagi mkosefu wa adabu. Pili, asiwe na tabia za ovyo ovyo za kugombana na kila mtu. Apendane na kila mtu, ndio hivyo.
Bwana, yenyewe mnaotaka kupata rafiki kwa Happy First, basi jitahidini mkaze hizo tabia. Mmemsikia mwenyewe anavyoongea. Okay, Happy First, tuzungumzie swala la ngoma yako mpya ambayo unakwenda kuachia tarehe 19. Tuanze hapo hapo kwenye tarehe, alafu tutaenda na mambo mengine. Tarehe 19 ni siku gani kwanza?
Jumapili.
Kwa nini Jumapili?
Ni Jumapili, this no. Eti kwa nini Jumapili? Si ndio siku ambayo itafunguka ngoma na ndio siku ambayo itakuwa kabisa hewani. Kila mtu ambaye ana simu kubwa ni lazima ataiona Jumapili.
Yeah.
Yeah.
Kawaida siku za kutoingia kazi zipo mbili, ipo Jumamosi Na Jumapili. Jumamosi mara nyingi ndo watu tunaenda kupati, eh? Mastaa ndo siku ya mastaa. Alafu Jumapili ni siku ya walokole. Kwa nini ulichagua siku ya walokole?
Nilitaka tuwe hivyo.
Sio kwamba kuna mpango mwingine ambao uliandaa tofauti na hilo?
Hapana.
Kweli. Okay. Twende kwenye title. Mke mwenza. Wewe ushawahi kuwa na mke mwingine hiyo unayoita mke mwenza hiyo, ushawahi kuwa naye?
Ndo wamejaa full full wao.
Kwa hiyo inspiration ya kuandika wimbo huu ni kwa ajili yao, si ndio?
Yeah.
Walifanya tukio gani?
Walinibia mume wangu. Amenichukulia bwana wangu.
Walikuchukulia bwana. Ukaona kwamba wewe huwezi kupigana, huwezi ngumi, huwezi vingine, lazima wapigie nyimbo sasa.
Nishakwambia mimi siwezi nikapigana mtu kwa mdomo. Mimi ni star na mimi ni mwimbaji.
Okay.
Inabidi nipeleke mambo ya hewani.
Sawa, umeimba lakini kuna watu labda wanaweza sisikie wimbo wasibahatike kukutana nao. Naomba waambie hapa hapa. Huo ujumbe kwanza wafikie hapa hapa.
Ehe, ujumbe napelekea wake wenzangu. Hii ngoma inahusu wake wenzangu. Na hata kama msipoisikia jamani, mtadisiwa. Mtadisiwa. Kama wewe una date na bwana hangu.
Bwana wako.
Nakukaribisha karibu YouTube.
Mke mwenza. Sawa. Ulifanya ni collaboration.
Yeah.
Ulimshirikisha msanii wa kike na sijui niite tunahitaji comrade, eh? Tunaita comrade ambayo mnachangia kazi, si ndio? Kwa nini ulimchagua yeye?
Nilitaka tu niimbe naye. Niliona tu hiyo sehemu yeye anaiweza.
Hivi ilikuwa ni ndoto yako tangu mwanzo kuimba naye ama ilitokea tu ghafla ukaona kwamba huu wimbo yeye anatakiwa shiriki?
Ilikuwa ni ndoto yangu mimi kuimba naye.
Sasa yule si anaweza sana mke mwenza, sinafikiri imekaa kaa kisingeli singeli. Ni Bongo Flava.
Ni chakacha.
Sasa wewe sijui tukubane wapi. Evi.
Be.
Wewe tukubane wapi?
Popote pale.
Sasa ulimchagua kwa nini uone kwamba yeye anafiti zaidi kukaa hapo wakati kuna wengine ambao wanafanya mziki?
Nilitaka tu nifanye nayo kazi.
Kwamba hiyo ndoto uliona sasa ufanye naye yeye. Kwa nini sio Joyless?
Ikifika awamu yake naye atakuwepo, ila yeye ndo anahusika kwanza na hapo. Niliona tu ule ndo anaweza kaweza hapa, na ndo maana nimemuita nifanye naye kazi. Maana ilikuwa ni ndoto yangu mimi kufanya naye kazi.
Sawa, mi mambo ya usanii siyajui sana, lakini na uhakika kabla ya kwenda kumwambia, baada ya kumwambia ulimsimulia story, wimbo utakuwa hivi hivi. Alivyosikia story alikuwa na reaction gani?
Alisema sio mbaya, aliniulizia kwanza hizo ni changamoto zako mwenyewe au tu unatoa ni idea. Nikasema ni idea pia na pia ni changamoto ambazo zinanipitia, kwa sio mbaya tukichangia.
Yeye vipi? Ana hizo changamoto hakukwambia?
Anazo. Alisema sio mbaya. Hata na kwake pia vinampitia, kwa hiyo tukishirikiana. Kwa hiyo ngoma itakuwa ni vizuri sana.
Kwa mkaamua mwachape kabisa. Mwachape. Na uhakika mmewanyoosha sana hao wake wenza wenu hao, mimi sijui.
Na tumewaweza kweli, tumewaweza.
Like serious. Bwana mi unajua mpaka naanza kusikia shauku ya kusikia hata kidogo. Bwana tuimbie kadogo bwana, kadogo tu.
Kwanza punguza hizo kelele, na mimi kwake ndo wa kwanza unacheza tundo jue. Kwanza sijua amefuata nini kwako, maana mwenzangu uvuti eti kitanda niwe kisiki.
Mama, mama. Wow. Bwana, basi hii itakuwa ni kali, itakuwa ni ya moto kweli. Hivi wewe kipindi unaandika uliandika usiku mchana?
Usiku nikiwa kitandani.
Yani yale mambo alikuwa anatiririka tu. Unakumbuka matukio aliyokufanyia? Pole sana. Na naomba tupate katukio kadogo tu ambako kalikuumiza zaidi mpaka ukapata inspiration ya kuandika wimbo hiyo.
Tulikuwa kwenye sherehe. Tena mwenzio nimeachika tena kwenye sherehe.
Kwenye sherehe. Aja.
Alinialika tukaenda. Kufika pale tupo tu pale, mara akaniambia nenda nyumbani.
Kuna tukio ambayo imepita nyumbani, mimi nikaondoka. Nilivyoondoka tu nyuma yangu, kumbe akaja na mwingine. Mashoga zangu wakachukua picha wakanitumia. Afu tena huyo mpenzi wake ana mdomo mbaya sana. Nikaona sasa nikajibizana naye ati kwenye simu au live, hapana. Bora tu nimpe kichapo cha milele.
Uingie studio.
Maana hata akizeeka ni lazima tu atasikiaga. Hata ukawa nakumbuka kumbuka nilimbiwaga hii na Happy First, nilikuwa nanilenga kwa mume wake fulani.
Okay. Sasa maamuzi yako wewe na mwanaume ilikuwaje? Mliachana au bado mnaendelea?
Tuliachana.
Sasa huyu mwanaume na yeye unamwandalia nini?
Mbona vipo tu vingi?
Wewe nishakujua, wewe sio mtu wa kujibu, lazima ufanye vitu. Tuandae masikio kusikia kwa ajili ya mwanaume.
Inakuja, inakuja. Nimeshaandika ipo tayari, kuna baki tu niingie studio basi nimalize kazi.
Na yenyewe itaitwaje? Mume wangu.
Kwa yule kenge sirudi.
Jamani we. Epi huyu. Kweli Epi wewe unataka Happy First. Kwa nini sasa usiwape watu wengine wawe na furaha?
Kuna watu ambao wanawapa furaha na furaha kweli, yani wanaipokea. Ila inabidi kwanza nidili kwanza na huyo mtu, maana aliniumiza sana tena niaibisha.
Alikuumiza. Pole.
Asante.
Yameisha lakini maumivu.
Yameisha baada ya mimi kumpa yo mke wake kichapo.
Okay.
Baada ya mimi kuimba huu muziki nikaona kabisa nimetoa vyote ambavyo vilikuwa rohoni kwangu.
Haya bwana Happy, kabla ya kumalizia mi naomba nikupe nafasi kama sekunde 30 hivi ongea na mashabiki zako and then tumalizie.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana, karibu kwenye channel yangu ya Bembe Company TV online. Kwa sababu mimi nafanya tu kazi vizuri na nawapenda sana na nahitaji support yenu, mpate kunisupport na mpate kunipenda, maana pasipo nyinyi mimi sitofika mbali. Nawategemea nyinyi. Karibuni sana kwenye channel yetu. Asante.
Haya Happy First, kipi nimesahau kukuuliza?
Umesahau kuniuliza kama mimi nina mpenzi mwingine kwa sasa, maana niliachika na nikapendwa pia.
Anyway, vipi una mahusiano mapya sasa hivi? Ukilinganisha na ya zamani na ya sasa unaonaje?
Kule nilikuwa napotea.
Ulikuwa unapotea. Basi mpe maua huyo mchumba wako kwa sasa.
Asante baby, nakupenda sana.
Bwana mtaji bwana.
Yaani nimtaje? Nyinyi acheni umbea, nimtaje kivipi?
Tumjue sasa.
Mtamjua tu shemeji yenu, wala hata msiwe na hofu.
Haya bwana, basi hata ina shida.
Haya.
Bwana, ulikuwa na mimi Adani kutoka mwanzo mpaka sasa hivi ndio nakuwekea point. Ina maana kwamba hapa ndo tunakwenda kutia nukta kwenye kile tulichokuwa tunakiongea na Happy First. Na hayo ni machache kutoka kwa Happy First. Hope kwamba utaendelea kumsikiliza kupitia Michael Bella Media kwa wakati mwingine ambao tutakuja kuongea naye. Mimi ni Adani, sina la ziada mpaka hapo. Nyuma kamera ni G the director. Ciao.
Bella Media, we maximize your potential.